Hii ni Duty Media. Leo niko na MZEE WA KILINGE asa kwenye hii hapa na pale. Kuna masuala ambayo yanaendelea kama tunavyofahamu mambo yanaendelea mitandaoni kuhusiana na swala la channel kubwa hapa nchini Tanzania ambao ni Wasafi, ambao sasa hivi kuna migogoro ya hapa na pale, baadhi ya wafanyakazi wanaamua kusema goodbye, na hii iko ndani ya mambo ambayo yanaendelea kwamba kuna masuala ya kuuza hisa, kuna masuala ya migomo ya wafanyakazi kuhusu swala la mishahara. Tuko na MZEE WA KILINGE leo atuambie hii issue ikoje, yeye kama mwenye za ndani kabisa zinazo trend hapa Bongo hapa Tanzania. MZEE WA KILINGE, habari yako?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Salama lakini.
Alhamdulillah, naona umenitimbia asubuhi asubuhi.
Mimi bana, asubuhi asubuhi sijalaza damu. Kuna mambo ambayo yananikereketa hapa, nataka kufahamu kutoka kwako. MZEE WA KILINGE bwana, kuna swala Wasafi. Swala hili wewe unalizungumziaje kama umelipata?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na naliona tu lilosakata, naona tu jinsi mambo yalivyochafuka. Mimi nikizungumzia swala la Wasafi jinsi linavyokwenda au jinsi ilivyo, ni ninavyoona mimi, la kwanza kabisa yule bwana kwanza kwamba kuna habari kabisa za ndani, yule bwana kauza hisa yake.
Ndio.
Na hapo ndo alipoanza kuto wafanyakazi kuwalipa mshahara. Yani kwanza kauza hisa. Unajua ili sakata limekuja baada ile migomo ya wasanii na raia.
Ndio.
Yani tayari ujue kuna vitu Diamond, yani kuna watu hawataki kuweka vitu uwazi, lakini kuna vitu Diamond vimempalia.
Ndio.
Vimempalia toka lile sakata ambayo la kuonekana kuongea maneno yake ya kunya na maneno yake mabovu ya kishenzi ya kuwakebei watu kuto kufanya kazi, fanyeni kazi. Umeelewa vizuri? Sio mnakaa mnalialia, fanyeni kazi. Ile kauli ile kwa habari ya chini chini kabisa ndio inamfukuta yule jamaa.
Ndio.
Hata kama ukamwona kaimba, anatoa nyimbo, kafanyeje, lakini inamfukuta, inambamiza kweli kweli. Sasa ile migomo watu kwa nje mnaweza mkaiangalia migomo tu, mkaiona kama ya kawaida. Lakini toka litokee jambo lile la kugoma goma lile, hebu angalia tu kwenye Wasafi huku kama kuna viewers wengi au kuna watu wengi ambao walikuwepo. Umeelewa vizuri? Sasa wale watu ambao waliochanganya, unajua huyu ile media ilikuwa ya kwake peke yake. Yeye kauza hisa yake. Haikuwa ya kwake peke yake. Wewe ulikuwa unajua kwamba media ilikuwa ya kwake peke yake?
Ya Diamond mzee.
Bwana, mimi nakwambia jina lake tu ndio lilikuwa linatumika. Sasa lile jina lile ndio leo yeye kauza hisa yake. Chukua maneno yangu hayo.
Ndio. Sasa sakata la migomo ya wafanyakazi kuhusu mshahara likoje na lenyewe?
Sasa hajalipa. Kwani Maulidi wewe una muda gani hujamuona? Maulidi wa Kitenge una muda gani pale hujamuona? Uondokaje wa Maulidi wa Kitenge wewe unajua? Nakuuliza, uondokaje wa Maulidi wa Kitenge Wasafi unajua?
Sifahamu.
So umeona tu mpaka sasa hivi uelewi. Hakuna muona yeye mwenyewe anaposti mambo yake sijui nini, lakini Wasafi si unaiona kaiacha muda tu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Haya, ikaja tu baada ya sokoseke lile lilivyotokea la migomo migomo wasanii na wananchi, unaona baada ya pale kidogo muda sio mrefu ukaona kipindi cha michezo hakuna. Ndio cha kwanza ilikuwa kipindi cha michezo hakuna, kuna nyimbo tu, kuna muziki tu. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake mpaka kipindi cha leo tena sijui nini kwa heri. Kipindi cha nini tena kwa heri. Umeelewa? Ina maana yule bwana akauza hisa yake afu yeye mwenyewe kasepa huku watu ambao hajawaambia. Diamond muuni kweli ujue. Yule muuni, yule msela muuni. Freemason wote lazima muuni tu. Wewe bwana, yaani usichukuliane uzamana na free. We. Yaani kauza hisa hapo hajawashirikisha. Yaani sasa wewe nyumba umepanga. Alafu mwenye nyumba kauza, wapangaji hajaambiwa. Sijui na vizuri. Mwisho wa siku asukia bwana, ondokeni nyumba ya mtu mwingine hii, ndio toeni hela. Ndio kitu ambacho walichowafanya wale kina Mbangile. Wanashinda kwenda kulalamika tu sehemu kina Oscar. Umeelewa? Wanashinda kwenda kulalamika tu, lakini kitu ambacho alichowafanyia ni kitu cha kinyama sana, ni kitu cha kipumbavu, cha kijinga. Unaelewa vizuri? Diamond kwa kipato chake kilichokuwepo akushindwa wale kuto kuwapa taarifa au akushindwa wale kuwapa nini dela zao. Umeelewa mishahara yao.
Hawezi kushindwa. Lakini kwa sababu yule mtoto wa Kigoma kawa mshenzi kama Baba Levo, akili zao zinafanana. Umeelewa vizuri? Ehe. Kabla Baba Levo haja mbunge, unajua akili za Diamond ilikopo partner. Umeelewa? Sasa hivi hata alivyokuwa mbunge Baba Levo kaelimika kwa sababu dunia inamfundisha kitu. Umeelewa? Sasa kitendo alichofanya Diamond kwa kuwaacha wafanyakazi wake ambao hawajapa taarifa, amewaacha kiolela, fedha wanadai. Mshenzi sana Diamond. Mshenzi Diamond, ujue kitendo ulichokifanya sicho. Diamond kitendo ulichokifanya kitendo ambacho hakistahili. Wape hela zao wafanyakazi wako. Usikosiko kamburuza kama mtoto mpaka leo. Eh? Ambangile michezo iko wapi? Unaelewa? Unajua pale wamepungua watu, ndio maana yule dogo Hans Rafael kaondoka, kajua hapa wauni hapa. Kwa wahuni. Katika jambo ambalo lilikuwepo watu wajui tu. Pale mshahara ilikuwa mtu anapewa tarehe 20, tarehe 15. Yaani mwezi unapitiliza wewe. Mishahara asilimia kubwa pale ilikuwa anapewa hivyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia hizi media kubwa zina zenyewe pia zimekuwa na changamoto hasa katika swala la mishahara.
Zina changamoto sana, usizione vile. Wewe usizione vile media. Alafu wengi wanayemiliki media majina haya yani wao wanamiliki yale majina na yani wanatumia zile logo majina, lakini media nyingi sio za kwao. Sasa hawa wanapewa kusimamia, wanapewa kusimamia. Akinkorofisha bosi mwenye media kabisa mwenyewe muhusika, ndo pale panapokuwepo tatizo. Hivyo uchunguzi, kila mtu anayetoka media hii anaenda media hii lazima iponde ile media aliyotoka, kuhusu mishahara, kuhusu nini. Kwa maana wanapokuwepo kazini hawawezi kusema, ila wakitoka ndo anasema.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Maana yake hii tatizo lilikuwepo muda mrefu sana. Lilikuwepo muda mrefu sana. Na ndio maana ukaona nani Maulida Kitenge akaondoka pale. Kaondoka pale kwa sababu mishahara ilikuwa inalimbikiza tu. Sasa Maulida Kitenge sio wa hivyo. Maulida Kitenge ndo namjua watu. Ana kazi yake ya maana, ana mambo yake, majukumu ya maana kitaifa. Umeelewa vizuri? Uje mbuluze buluze pale mtu anaongea kutwa nzima, alafu mishahara wewe umpi, unamkandamiza tu. Mshahara tarehe 30 unaenda kumpa tarehe 15. Mshahara tarehe 30 unaenda kumpa tarehe 10. Sasa inaonekana kitu sicho. Maulida Kitenge huyo akajichomoa, wakabakiwa Manguluka. Sasa Manguluka kimetokea puani. Inauzwa hisa, wao wako mule mule kwenye jengo. Hawajui kinachoendelea. Sasa hivi wanatweet wanaaga, ageni tu. Ni ageni tu.
Go bye bye.
Bye bye. Diamond kashauza hisa. Na kama hajamwambieni kashauza vyake. Yeye kasepa.
Mbona kwisha?
Kushinei Baba G.
Wasafi kwisha.
Wasafi J K Pumpa Simba Merika Tantarunga.
Wasafi kwisha.
Wasafi. Wasafi hala hala. Kula chuma iko. Umeelewa vizuri? Mimi ndo nakwambia hivyo.
Chuma cha Mjerumani.
Chuma cha kusini kinaongea. Wasafi kitu ambacho alichofanya Diamond kuwafanyia nani wao watangazaji wake, kitendo cha kinyama.
Lakini nafahamu kwamba Wasafi ni media kubwa na Wasafi wafanyakazi wake wanakuwa kisheria zaidi na mikataba. Huoni kwamba ni ndio kwa nini maisha hivi tu kirahisi rahisi?
Sheria kuna wakati ogopa watu bwana katika nchi hii, akishika mpini mtu akishika mpini, wewe hata kama ukaja na makulosa yako wewe njoo tu. Haki ya Mungu utasikia njoo tu, mjomba yupo. Wewe hujawahi kusikia hiyo? Katika nchi ambayo watu wanategemea wajomba hii. Yaani sijakuona. Haki ya Mungu. Mimi nakwambia haki inaweza yakaya kwako kabisa. Lakini ukaenda pale mahakamani ukostukia unakula pingu. Mimi katika nchi ambayo watu nasikia unanijua mimi. Tulia hivyo hivyo. Umeelewa vizuri?
Unanijua?
Wewe tulia tu. Katika nchi hii namba moja. Wewe tulia. Tulia. Alafu unasikia tu kakake yule we ana cheo serikalini. Alafu yule mwenyewe anajuana na watu serikalini. Umeelewa vizuri?
Anajuana.
Yaani wazungumzi sheria katika watu ambayo ukienda hata jela wewe nenda research, nenda kituo cha polisi.
Yaani hapa tujua sheria, tunajuana watu.
Alafu ndo utajua. Hapo tunajuana na watu.
Sio sheria.
Nataka kukwambia hivyo wewe bwana, acha bwana wewe. Ingekuwa sheria sasa hivi watu mtaani kuongea na singeonekana wanafanya vitu vya hovyo na vitu naviona kabisa huyu kavunja sheria, lakini unakuta hapo kaenda kituo cha polisi, kesho anarudi anaongea tena anafanya tena. Sasa hao Wasafi unaosemea wewe hao wamesainiana kisheria. Watu wanazunguka tu mlango wa chooni.
Yaani mimi wewe hujawahi kushtaki kesi kwa Muhindi? Hujawahi kushtaki kesi kwa Muhindi? Muhindi unamdai 300,000 ya mshahara wako, lakini Muhindi yuko tayari akatoe kule sehemu husika milioni, asikulipe wewe 300,000. Ndio Tanzania hiyo baba. Nchi yote uipate nchi nyingine Tanzania ndio kuna vibweka. Ndio hapa tu, yani ndio hapa tu. Sasa Wasafi hata kama wakiwa na mikataba yao, mimi mzee Chuma cha Kusini najikuna ndevu tunaongea. Hiyo kwa heri. Anayedai apewi.
Kwa hiyo maana yake unataka kuniambia kabisa kwamba Wasafi ndio kabisa kabisa bye bye, hakuna tena Wasafi.
Hamna Wasafi, labda abadilishe jina. Yule alioziwa labda abadilishe jina. Umeelewa vizuri eh? Maana kuna kubadilisha jina. Maana labda kwa kuwa iko vile vile, labda na ile anaweza kaelewana. Unaona bana jina labda litumike lile kwa ujanja, lakini kwa habari iliyokuwepo kabisa, Diamond kauza hisa yake, Diamond kauza cha kwake, Diamond kauza malapa yake, Diamond kauza kabati lake, Diamond kauza kitu, hataki kabisa kumiliki kitu chochote cha habari, hataki.
Kwa hiyo kwa kumalizia sasa, unawaambia nini sasa wanaokufuatilia kupitia nani Duty Media?
Umeelewa vizuri? Mimi ninawaambia waangalie hii channel kwa sababu ina vitu vya yani unaweza kusema huwezi kupata vitu ambavyo vya moto yani kwa sehemu nyingine kama sio hapa Chuma cha Kusini. Umeelewa vizuri? Chuma cha Kusini kwa sababu anaongea hivi, unajua sisi tumejitolea eh? Sisi tumejitolea kufa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi nasema simuogopi mchawi, naye muogopa Mwenyezi Mungu tu. Umeelewa vizuri? Simuogopi mwanadamu mwenzangu, naye muogopa ni Allah tu peke yake. Sijui unaelewa vizuri? Yani wewe njoo na uchawi wako hapa mwanangu, hapa unadunda. Ila mimi ninachowaambia za ukweli na za uhakika wafuatilie katika hii channel, waangalie muda wote ambao mzee wa Kusini, Chuma cha Kusini anaunguruma hapa. Bado kuna data ninazikusanya kusanya kwanza, nikija za moto kweli kweli, yani nikija hizo za moto kweli kweli, na watu wote mtasema huyu sasa hivi anaweza akaenda kusikojulikana.
Akapotea. Eh bana, huyo ni mzee wa Kilinge ambaye nilikuwa naye hapa kwenye Duty Media na hizo ndio ambazo ametupa leo kuhusiana na swala la sakata la Wasafi. Hii ni Drop Media na mimi ni Oswald kutokea hapa hapa. Tukutane tena wakati mwingine.